Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike kwenye channel yetu ya YouTube Ndoto TV na kuhakikisha unajiweka karibu na kile kinachotokea wakati wowote.
Wakati wa mafuriko. Lakini nne, kilimo, Mheshimiwa Rais, kimekuwa sio cha uhakika kwa sababu wakulima hawajui ni kipindi gani hasa cha mvua kitakuwa na mafuriko ya mto Rufiji. Na tano, Mheshimiwa Rais, mafuriko ya mto Rufiji yameleta umaskini kwa baadhi ya wananchi hasa wanaotegemea kilimo katika bonde la mto Rufiji. Hali ya maisha ya watu sasa wanaoishi pia katika delta ya mto Rufiji, hasa kipindi cha mafuriko makubwa, usafiri na usafirishaji imekuwa ni mtihani mkubwa kabisa. Mheshimiwa Rais, hizi ni baadhi tu ya changamoto ambazo wananchi wa Rufiji na Kibiti wamekuwa wanakabiliana nazo tangu kuundwa kwa dunia hii. Mheshimiwa Rais, kwa uwepo wa mradi wa umeme wa mto Rufiji ambao leo unawekewa jiwe la msingi, kuna maana kubwa sana kwa wananchi wa wilaya ya Rufiji na Kibiti, kwa sababu sasa changamoto nilizozitaja hapo juu zinakwenda kuisha na kuwa historia. Changamoto zote zitaondoka. Asante sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya wananchi wa wilaya ya Rufiji na Kibiti, napenda kuchukua fursa hii kukushukuru sana na kukupongeza kwa uamuzi wako wa kujenga mradi wa umeme wa mto Rufiji, kwani maafa hayo niliyoyataja na mengine hawatakumbana nayo tena baada ya mradi huu kukamilika. Mheshimiwa Rais, faida nyingine ambazo tunatarajia kuzipata sisi wananchi wa mkoa wa Pwani ni kama ifuatavyo. Ajira. Tangu kuanza kwa mradi huu, Mheshimiwa Rais, kuna jumla ya wafanyakazi 558 ambao wameajiriwa katika mradi huu kutoka katika wilaya za Rufiji na Kibiti. Hivi ninavyozungumza tayari wilaya ya Rufiji ina wafanyakazi 138, lakini wilaya ya Kibiti kuna wafanyakazi 420. Hawa wapo katika vitengo mbalimbali katika utekelezaji wa mradi huu. Na faida ya pili, Mheshimiwa Rais, ni umeme sasa utakuwa ni wa kutosha katika mkoa wetu wa Pwani. Mahitaji ya umeme, Mheshimiwa Rais, mpaka leo katika mkoa wetu wa Pwani ni megawati 85.
Wabunge, viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi, kwa kipekee kabisa nimtambulishe ndugu yetu Innocent Karugesi, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Morogoro, pamoja na viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi. Na wana Morogoro wote, naomba pale mlipo mpunge mikono. Mheshimiwa Rais, umati huu ambao unaona kutoka mkoa wa Morogoro, ni bahati nzuri wakati Waziri Mkuu alikuja kukagua miundombinu wezeshi kwa ajili ya mradi huu, tulitembea eneo hili na tukaona kwamba kumbe jiwe ambalo napaka mipaka yetu ya Pwani na Morogoro liko mita chache hapa, Mheshimiwa Rais, kuingia mtoni. Kwa hiyo bahati nzuri hapa tulipo tuko katika ardhi ya Morogoro. Mheshimiwa Rais, ndio sababu unaona umati huu mkubwa, na jana uliona jinsi walivyopokea kwa wingi sana, na nina hakika viongozi, mimi nikishirikiana na mkuu wa mkoa wa Pwani ambaye ni mkuu wa mkoa wa Pacha, tutashirikiana kuelekeza wananchi wetu pamoja na viongozi mbalimbali waweze kufahamu mpaka huu ukoje, isije ikajirudia historia kama ilivyokuwa hospitali ya Mloganzila, mvutano kwamba iko Pwani au iko Dar es Salaam, lakini hatimaye ukweli ulijulikana. Waheshimiwa mabalozi ambao mpo hapa pamoja na wawakilishi wa kimataifa mlio katika hadhara hii, waheshimiwa mawaziri wote wa Tanzania pamoja na Misri ambao wamepata nafasi ya kuhudhuria hapa, vyombo vyetu vya ulinzi na usalama mlioko hapa na viongozi wote, viongozi wetu wa dini, wakuu wa mikoa ambao mko hapa, pamoja na mzee wa fitina, mzee wa kusukuma, karibuni sana. Makatibu wakuu wa wizara mbalimbali ambao mko hapa, wakuu wetu wa wilaya ambao wamepata nafasi ya kuhudhuria, pamoja na wenyeviti wa mamlaka ya serikali za mitaa ambao wamepata nafasi ya kuja hapa, na watendaji wote wa serikali ikiwemo wizara, mikoa pamoja na wilaya zote. Mheshimiwa Rais, wananchi hawa ambao wamehudhuria leo hii na jana tulivyokupokea ni faraja kubwa sana katika mkoa wetu wa Morogoro. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumsifu Yesu Kristu.
Mheshimiwa Rais, kwa sababu jana tumeongea mengi sana kuhusu mkoa wa Morogoro, kwa machache tu ni shukrani ya kipekee katika manufaa makubwa ya mradi huu ambao tumeanza kuyaona. Takribani hadi sasa watumishi wapatao 1884 kutoka mkoa wa Morogoro wameanza kunufaika na mradi huu mkubwa. Na historia hii Mheshimiwa Rais ambayo umeiweka ni ya kifani ya kipekee, ndoto za marehemu Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere leo hii umebadilisha kuwa ukweli. The dream has become a reality. Na manufaa makubwa mbali na ajira hii ambayo tumeanza kusema Mheshimiwa Rais, swala zima la utalii na ulinzi wa mazingira, kwa sababu uwepo wa nishati hii ya umeme utasaidia sana kupunguza ukataji wa miti ambao umeshamiri katika nchi yetu kwa ajili ya mkaa, magogo, kuni na kazi zinginezo kuhusu miti. Na upoteaji wa misitu takriban hekta 400,000 kwa mwaka ambazo zinapotea. Inakadiriwa hekta 150,000 kutoka katika mkoa wa Morogoro. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, unaweza kuona faida kubwa ambayo utaipata katika utunzaji wa mazingira. Swala zima la uvuvi, huduma za kijamii ikiwemo afya na umeme kama ambavyo Mheshimiwa Rais jana umeahidi kutupatia, na ahadi zako Mheshimiwa Rais ni kwa vitendo. Kujengewa kituo cha afya pale Kisaki na kituo kubwa cha polisi hapo Kisaki. Tunaomba barabara Mheshimiwa Rais, kwa sababu eneo hili kiwekezaji ni kubwa sana, na hata wakandarasi ambao wapo kwenye mradi huu wanatumia sehemu kubwa sana sasa hivi ya barabara kupitia Morogoro, mbali na makubaliano kwamba katika mradi huu ni kupitia Rufiji. Kwa hiyo tunaomba barabara ile ya lami ambayo bahati nzuri Mheshimiwa Rais iko katika ilani kutoka Morogoro mjini maeneo ya Bigwa pale mpaka Kisaki. Mheshimiwa Rais, ikupendeza sana, naomba bajeti ipewe kipaumbele tuweze kuijenga barabara hiyo kwa kiwango cha lami kwa sababu ya umuhimu wake. Lakini pia biashara kubwa sana ambayo Mheshimiwa Rais imeanza kunufaisha wana Morogoro, ikiwemo kulisha mboga mboga, kuku, nyama za mifugo, ng'ombe, mbuzi na kadhalika. Mheshimiwa Rais, ni faida kubwa sana ambayo tumeanza kuipata. Na mwisho kabisa Mheshimiwa Rais, kwa sababu ya interest ya muda, ombi la kipekee katika sheria kwamba 2% hadi 3% ya huduma katika jamii kwa uwajibikaji CSR. Naomba mwongozo uliopo 50% kwa 50, wasimamiaji na watendaji wetu swala hili walifanye kwa umakini, ili kusudi isije katika mahala ukienda Pwani wanasema kwa nini wanaajiri wa Morogoro, ukiwa Morogoro wanakuambia kwa nini wanaajiri watu wa Pwani. Lakini najua watendaji wetu wasimamie hili vizuri, ili kusudi wananchi wetu tusiwachonganishe na serikali. Mheshimiwa Rais, baada ya hayo machache, nipende kukaribisha sana katika mkoa wa Morogoro kama ambavyo tumejionea siku hii ya leo ya kihistoria, ambako tumeona magari mengi katika eneo hili, ndege nyingi pamoja na watu wengi. Ni historia aina yake. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana. Karibu sana Morogoro, karibu sana hadhira hii. Asanteni.
Asante sana mkuu wa mkoa wa Morogoro. Mheshimiwa Rais, inavyoonekana wananchi wa mikoa hii miwili wana furaha kubwa sana. Hebu simameni wananchi wa mkoa wa Morogoro na mkoa wa Pwani, pungeni mikono mkimsalimia Mheshimiwa Rais kwa shughuli nzuri ambayo amewaletea.
Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike kwenye channel yetu ya YouTube Ndoto TV, na kuhakikisha unajiweka karibu na kile kinachotokea wakati wowote.